Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Baada ya kulala mashuleni, makanisani na mabarazani, sasa wakimbizi wa ndani Nyiragongo wapata makazi mapya. Asante kwa UNHCR.
Tunabashukuru, hatunyeshewe na mvura, hata nyumba ni za kidogo, lakini omwe hatunyeshewe.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili tunapata maana ya methali achekaye kovu hajaona jeraha. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 19 mwezi Januari mwaka 2023, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote katika habari za UN, ambapo leo kwenye mada kwa kina tunakupeleka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kushuhudia shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linavyoleta neema na kurejesha matumaini kwa wakimbizi wa ndani wasio na makazi Nyiragongo. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Kuelekea siku ya kimataifa ya elimu tarehe 24 mwezi Januari, mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, Bi Audrey Azoulay amesema ametoa heshima ya siku hiyo kuwa maalum kwa wanawake na wasichana wa Afghanistan ambao mamlaka ya Taliban imewanyima fursa ya kupata elimu. Katika taarifa yake kutoka makao makuu ya UNESCO mjini Paris nchini Ufaransa, Azoulay amesema hakuna nchi yoyote duniani inayopaswa kuwazuia wanawake na wasichana kupata elimu. Elimu ni haki ya binadamu kwa wote ambayo lazima iheshimiwe. Jumuiya ya kimataifa ina jukumu la kuhakikisha kuwa haki za wanawake na wasichana wa Afghanistan zinarejeshwa bila kuchelewa. Vita dhidi ya wanawake lazima ikomeshwe. Mahakama nchini Afrika Kusini imewaruhusu wataalamu wa Umoja wa Mataifa kushiriki kwenye kesi iliyofunguliwa na wananchi wa wilaya ya Kabwe nchini Zambia walioathirika na uchimbaji wa madini uliofanywa na kampuni ya madini ya Anglo America. Kesi hiyo ya madai imefunguliwa kwa niaba ya watoto na wanawake walio katika umri wa kupata watoto ambao wamepata majeraha na madhara kutokana na kuathiriwa na madini ya risasi ambayo anaeleza wameyapata kwenye miili yao kutokana na shughuli za uchimbaji madini zilizokuwa zinafanywa na kampuni hiyo.
Chun Jie Guai Le.
Na leo ni siku ya mwaka mpya wa Kichina ambayo kwa mujibu wa kalenda ya nchi hiyo ni mwaka wa sungura.
Of energy and dexterity.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametuma salamu za mwaka mpya kwa taifa hilo na kulishukuru kwa ushirikiano wake linaloutoa kwa Umoja wa Mataifa na dunia kwa ujumla.
These are qualities we need as humanity faces hardship and tests. I thank China for your strong partnership with the United Nations and support for international cooperation.
Mkuu huyo wa UN amesema sungura ni ishara ya bidii na ustadi na hizo ni sifa zinazohitajika wakati huu binadamu ukikabiliwa na magumu na mitihani.
By working together as a global community, we can advance peace, sustainable development, and a better world for all. In a spirit of hope and new beginnings, Xie Xie.
Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye katika kujifunza lugha ya Kiswahili tutakwenda visiwani Zanzibar huko Tanzania kupata uchambuzi wa methali. Baki nami tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Na sasa ni mada kwa kina. Huko mashariki mwa DRC takriban watu 233,000 wamelazimika kuyahama makazi yao katika wilaya ya Nyiragongo jimboni Kivu Kaskazini kutokana na vita inayochochewa na kundi la wapiganaji waasi la M23, na zaidi ya asilimia 95 ya watu hawa wanaripotiwa kuishi katika kanisa, shule, viwanja vya michezo na wakati mwingine wanaishi na familia wa Samaria wema ambazo zinawapokea. Kwa kutambua changamoto yao, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeamua kuwanusuru kwa kuwapatia makazi mapya ya dharura, na limeanza na familia zaidi ya 45 ambazo ni sehemu ya wakimbizi hao wa ndani waliokimbia nyumba zao eneo la Kanyaruchinya na sasa wanaishi kwenye makazi hayo mapya katika eneo la Bushagara.
Lakini wengi wao wanataka vita imalizike kwenye vijiji vyao ili ikiwezekana warejee nyumbani. Mwandishi wetu wa DRC Byobe Malenga alifunga safari hadi kwenye makazi hayo mapya na kutuandalia makala hii.
Takriban nyumba 3,000 zimejengwa hapa Bushagara katika eneo la Nyiragongo kaskazini mwa mji wa Goma ili kuwapokea wakimbizi wa ndani wanaoishi katika hali ngumu huko Kanyaruchinya. Mradi huu unatekelezwa na shirika la AIDES ukifadhiliwa na kusimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR. Kwa walengwa, hii ni furaha. Maniragua Feza aliishi katika hali mbaya katika shule moja ya msingi na sasa anaona ni afueni baada ya kuletwa hapa, na ananuia kuhakikisha amerejesha maisha ya familia yake katika biashara ndogo.
Ava tufike hapa tulikuwa kumabarabara na mumakanisa na mumasomo. HCR njo iliviona ikaona habisone mzuri kusema batoto bakwe na nyeshewa na mvura, njo bakekamata sije ya kusema batujenge batusaidie, njo tumepata msaada ya HCR kusema tufike hapa, ni HCR imetufikisha. Tunabashukuru, hatunyeshewe na mvura, hata nyumba ni za kidogo. Safa mie saa mie niko na batoto saba na mie na bwana tuko kenda, ni ya kidogo lakini omwe hatunyeshewe. Cheki na kosa kose ni shida ya njara, chakula njo, alafu mvura tunajikinga omwe.
Mateso ya nenda rudi kutokana na vita yamekuwa mengi na yenye kustaajabisha katika eneo hili, lakini kwa Esperance Bandakunda sasa kwake yamekuwa historia, kwani anasema kufurahishwa na hatua hii ya UNHCR.
Msitoke pale. Nilikuwa nalala mubaya juu nilikuwa nalala katikati ya masomo, tunalala kikundi na watoto na baba na mama. Wakati tulikuwa katikati ya masomo tuliona HCR na kia tuandika na kutujengea manyumba na kuhamisha mumoja mumoja. Hawa ambao wametusaidia na hizi manyumba tunawashukuru, tunawaambia aksanti, wazidi kutusaidia, na wale ambao hawajapata manyumba nao wawajengee wahame. Tuwaambie wakubwa waende watusemee ili tuweze kurudia kwetu.
Licha ya wakimbizi kadhaa kupata msaada huu, lakini bado kuna changamoto kubwa kwa wakimbizi wa ndani. Katika eneo la Kanyaruchinya, waliosalia wanaendelea kupitia hali mbaya ya maisha. Hiki ndicho kisa cha Joseph Kamenge anayeishi hapa kwenye nyumba hii ya majani na familia yake yote yenye watoto 8 na wazazi wawili, huku wakati wa mvua nyumba hii hailaliki.
Ona na ginzi kuna lobana, ona hii yote ni matope. Niko na watoto 6 na bibi na mie wa 8. Ona hii ni mayani ya mgomba. Mwenyewe ana nguvu ya kuuza hii shashe ika anatia yuru mayani ya mgomba.
Shirika la UNHCR linatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa ya kibinadamu na wafadhili kuunga mkono Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kushughulikia ipasavyo mahitaji ya watu walio katika mazingira magumu. Umoja wa Mataifa unakaribisha kitendo hiki na unanuia kutenda vyema zaidi, kama anavyosema hapa Abdoulaye Bari, mjumbe mdogo wa UNHCR katika eneo la Goma.
Nous avons à la date d'aujourd'hui totalisé plus de 2000 abris. Nous avons réussi à installer 8 tanks réservoirs d'eau pour plus de 70
Kufikia leo tumekamilisha makazi zaidi ya 2000. Tulifanikiwa kufunga tanki la maji la zaidi ya lita za ujazo 70 na vyoo kadhaa na vituo vya maji vilijengwa.
et plusieurs latrines points d'eau ont été construits et aussi j'ai vu beaucoup de cuisines qui ont été
Na pia nimeona majiko mengi ambayo yamejengwa. Tulihisi kwamba mahali walipokuwa hasa Kanyaruchinya ni mahali pazuri pa kuishi.
et étant donné qu'ils sont exposés à tous les dangers, accidents de circulation, promiscuité,
Na kutokana na kwamba wanakabiliwa na hatari zote za ajali za barabarani, magonjwa ya kuambukiza, uasherati na pia hatari zingine za kila aina. Ni katika muktadha huu ndio tumeanzisha kambi hii mpya na tungependa kuiendeleza.
comprennent que nous, nous sommes des acteurs humanitaires, nous sommes ici pour travailler pour l'humanité, assister les personnes qui sont nécessiteuses.
Tarehe 26 Juni mwaka 2022, kundi la kwanza la watu waliokimbia makazi yao waliwasili katika eneo la Nyiragongo kaskazini mwa mji wa Goma, wakikimbia mapigano makali kati ya jeshi la taifa na waasi wa M23. Takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura OCHA zinakadiria kwamba idadi ya watu waliokimbia makazi yao na waliotawanywa katika jimbo hilo kuwa ni watu 521,000 kutokana na ghasia zilizozuka upya, ambapo 233,000 kati yao wanapata hifadhi katika maeneo ya hapo hapo Nyiragongo. Byobe Malenga, UN News, DRC.
Shukran sana Byobe Malenga, na zaidi kwa UNHCR kwa juhudi kubwa za kuwarejeshea matumaini wakimbizi hao wa ndani Nyiragongo. Na sasa ni mashinani na Bishahodi Baraza la Kiswahili la Taifa Zanzibar BAKIZA kwake katibu mtendaji Dr. Mwanahija Ali Juma akifafanua methali achekaye kovu hajaona jeraha.
Achekaye kovu hajaona jeraha. Kama tujuavyo, kovu ni eneo au naweza kusema ni athari ya inayotokana na jeraha ambalo amelipata mtu. Na jeraha ni kitu ambacho kimo katika mwili wa mtu kinachotokana na kupata kidonda ndani ya mwili. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye anacheka jambo linalompata mtu au athari inayompata mtu, mtu huyo hajawahi kufikwa na tatizo hilo, na mara akifikwa na tatizo hilo anaweza kujua uchungu wake na hatoweza kumcheka au kumwona yule ambaye amepatwa na shida ile kuwa hana maana.
Ama hakika achekaye kovu hajaona jeraha. Shukran sana Dr. Mwanahija kwa ufafanuzi huo. Na wahenga walinena kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami nakunja jamvi kwa leo, tukutane Jumanne wiki ijayo kwa jarida jingine la mada kwa kina. Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw ili kupata taarifa nyingine mbalimbali, na tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York.